Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, mara baada ya taarifa kusambaa kwamba winga machachari wa klabu ya soka Simba Deo Kanda hakusaini mkataba muda mrefu na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, na mchakato wa kumrejesha klabu ya soka ya TP Mazembe uliweza kuanza, na Simba wanahaha kuhakikisha kwamba wanampatia mkataba wa kudumu ili aendelee kusalia katika kikosi hicho. Wadhamini wakubwa wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans ambao ni GSM, nao inasemekana wameingia katika mbio za kuitaka saini ya Deo Kanda ambaye inasemekana mwishoni mwa msimu huu atakuwa mchezaji huru. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, Deo Kanda aliweza kutua katika klabu ya soka ya Simba msimu uliopita dirisha kubwa la usajili akitokea klabu ya soka ya TP Mazembe, na hiyo ni baada ya kumtoa kwa mkopo kwa takriban msimu mmoja, na mkataba wake unamalizika ndani ya TP Mazembe kwa msimu huu ambapo unaweza kumalizika mwezi Agosti mwaka huu 2020, lakini pia utakuwa ni mkataba wake pia wa mkopo unamalizika ndani ya klabu ya soka ya Simba Agosti mwezi huu. Kwa hiyo tunavyozungumza swala la Deo Kanda, ina maana mwezi August atakuwa ni mchezaji huru ambaye hana mkataba na TP Mazembe, lakini pia hana mkataba na Simba Sports Club. Kwa hiyo yeye sasa ndio yuko kwenye nafasi ya kufanya negotiation na klabu yoyote ambayo itaweza kuhitaji huduma yake. Kwa hiyo klabu ambazo zimeanza kuvutana mwanzoni ilikuwa ni Simba pamoja na TP Mazembe, ambao Mazembe walitaka kumrudisha katika kikosi chao, lakini pia Simba wakataka kumbakisha hapa nchini Tanzania ili aendelee kukitumikia kikosi chao. Lakini sasa GSM naye baada ya kushtukia dili hilo, naye anaingia katikati na kutafuta saini ya Deo Kanda kwa ajili ya kumpeleka katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans aweze kwenda kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo huu ndio mvutano ambao unaonekana umeanza kutokea wote klabu hizi tatu ambazo nimeweza kukutajia zikihitaji saini ya winga huyu machachari kabisa kutokea pale nchini Kongo anayejulikana kwa jina la Deo Kanda. Sasa ukitizama kwenye zile favorite ambazo Deo Kanda anasemekana kuweza kuchagua ama kufanya selection katika kipindi hichi ambacho anaelekea mwisho wa kumaliza mkataba wake na TP Mazembe, lakini pia mkataba wake mfupi wa mkopo na klabu ya soka ya Simba, inasemekana ameshafanya mazungumzo ya kina na uongozi wa klabu ya soka ya Simba chini ya mwekezaji wake Mohamed Dewji na bodi ya wakurugenzi, na yuko tayari kuweza kusalia katika kikosi cha mabingwa hao watetezi, japo kuna changamoto hiyo ya TP Mazembe ambao wamekuja kutaka tena kumrejesha katika kikosi chao kwa ajili ya kuboresha maboresho pia ya kikosi chao kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Kama tulivyozungumza siku zilizopita kuhusiana na Mazembe, wamekuwa wakijaribu kuboresha kikosi na kutafuta nyota ambao wataisaidia kutafuta taji la ubingwa barani Afrika. Ndio maana tulisikia tetesi pia kuhusiana na kina Justin Shonga na wachezaji wengine ambao wanatafutwa na vikosi mbalimbali barani Afrika kwa ajili ya maboresho ya vikosi. Kwa hiyo nao Mazembe wameona kiwango ambacho amekuja kukionesha Deo Kanda akiwa katika klabu ya soka ya Simba ni tofauti na kile ambacho alikuwa nacho Mazembe, na ndiyo maana waliamua kumtoa kwa mkopo wa msimu mmoja aje kumalizia mkataba wake ndani ya klabu ya soka ya Simba, na moto ambao ameuwasha ndani ya Simba umeweza kuwashawishi Mazembe waweze kumrudisha. Lakini pia kwa upande wa Yanga nao wameona kuna nafasi pengine ya kusaka saini ya Deo Kanda ambaye ameonekana kuwa na moto sana katika kikosi cha Simba akicheza mechi 12 akiweza kufunga mabao 7 na kutoa assist 4, na unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani na amekuwa na influence ya moja kwa moja ndani ya kikosi cha mabingwa hao watetezi. Kwa hiyo GSM na wamejidumbukiza kwenye vita hiyo kwa ajili ya kutafuta saini ya Deo Kanda ambaye pengine akipatikana huenda akaja kuleta mabadiliko makubwa kabisa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho pia kimeonekana kuwa na changamoto kubwa hasa eneo la ushambuliaji msimu huu, akionekana mtu mwenye effect ya moja kwa moja ni Bernard Morrison peke yake, lakini wachezaji wengine wakionekana na zile inconsistency. Ukitizama kwenye kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo la usajili wamejaribu kuboresha maeneo mbalimbali, ukianzia eneo la ulinzi pamoja na eneo la kiungo. Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi Yanga kwenye eneo la kiungo kidogo imekuwa iko stable na inaweza kucheza mpira mzuri kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Luc Eymael anaweza kukitengeneza na kubuild up kikosi chake. Yanga imekuwa inaanza kupiga pasi, na kama tulivyoweza kuona kwenye michezo kadha iliyopita wakipiga pasi na wanacheza ule mpira ambao ni mpira mzuri, hasa ni kutokana na eneo la kiungo kuweza kuimarishwa kwenye dirisha dogo la usajili na mabadiliko ambayo yameweza kufanyika. Kwa hiyo eneo ambalo linaonekana Kubaki na changamoto katika klabu ya Yanga ni eneo la ushambuliaji, na mwalimu Luc Eymael alishasema ama alisikika akisema katika wachezaji ambao kwenye eneo la ushambuliaji anaona wanastahili kuendelea kubaki katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ni Bernard Morrison peke yake, na wengine anaweza akafanya mchakato wa kuwasajili kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara mwezi August. Kwa hiyo kuna taarifa za kupewa mkono wa kwaheri kina Yikpe na Mieng, kina David Molinga Falcao na wachezaji wengine ambao wanasemekana hawana msaada wa moja kwa moja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo wanahitaji kina Bernard Morrison wengine kama wawili ama watatu, na hii ndio sababu ambayo tunaweza kusikia tetesi hizi za wao kujitumbukiza kwenye vita ya kutafuta saini ya winga maarufu wa klabu ya soka ya Simba Deo Kanda na TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza kuona mabadiliko ambayo GSM wamejipanga kuweza kuyafanya, lakini pia kama jinsi ambavyo tuliweza kumsikia afisa mhamasishaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz akizungumza, alisema kwamba kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mwezi Agosti, uongozi wa Yanga pamoja na mdhamini mkuu ambaye ni GSM ametenga takribani kitita za shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanya maboresho makubwa ya kikosi ili kutafuta taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu ambao utaanza 2020 2021. Kwa hiyo unaweza kuona kitita ambacho kipo mezani ni kikubwa na unaweza kufanya lolote kuhusiana na winga huyu wa Simba Deo Kanda ambaye kama tunavyojua mkataba wake wa mkopo ndani ya Simba aliweza kusajiliwa kwa milioni 100 za Kitanzania ambazo alipewa cash, kama jinsi ambavyo alieleza aliyekuwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Crescentius Magori, akieleza kwamba Deo Kanda alikabidhiwa kitita chake cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Kwa hiyo pengine mkataba mpya na akichukuliwa kama mchezaji huru, basi inaweza isi cost gharama kubwa sana kuliko zile ambazo aliweza kusaini kipindi hicho akiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tuendelea kusubiria updates, japo Deo Kanda yeye alitabiri ama alizungumza kwamba angependa kusalia katika klabu ya soka ya Simba ambaye thamani yake imeanza kuonekana. Kama unavyojua aliweza kupoteza namba kwa kipindi kirefu ndani ya TP Mazembe akiwa ni mchezaji tangu amecheza TP Mazembe alikuwa ni mchezaji kijana sana. Kama utakumbuka alicheza ile fainali ya FIFA Club World Cup ambao TP Mazembe walicheza na Inter Milan na wakaweza kufungwa mabao 3-1. Hicho ni kipindi cha msimu wa 2009 2010 ndio aliweza kucheza fainali hiyo. Kwa hiyo tangu hapo ana misimu zaidi ya 9 ndani ya klabu ya soka ya TP Mazembe na alikuwa kwenye piki nzuri akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza na kina Mbwana Ali Samatta, amekuja kucheza na kina Tresor Mputu, kina Thomas Ulimwengu na wachezaji wengine ambao wanacheza ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Kwa hiyo baada ya muda mrefu kupita akaonekana kama uwezo wake umepungua na akaweza kurudishwa ama kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo tangu kuletwa kwake hapa nchini Tanzania amekuwa ni mchezaji mwenye influence ndani ya kikosi, amekuwa ni mchezaji ambaye mashabiki wengi wa Simba wanampenda sana, kama jinsi ambavyo Yanga wanamzimikia Bernard Morrison, lakini Simba nao wanamzimikia Deo Kanda kutokana na uwezo wake wa kuchezea mpira, lakini pia namna style ya kufunga mabao na kuisaidia timu iweze kutafuta alama tatu muhimu, na amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza kadri ambavyo mwalimu anaweza kumtumia. Kwa hiyo hiyo ndo scenario ya Deo Kanda, na pengine Yanga wanaweza GSM wakaweza kutupa mkono wao hapo na kuipata saini ya Deo Kanda, tuje tumshuhudie akitengeneza ile partnership na Bernard Morrison ambaye ameonekana naye kuwa ni moto wa kuotea mbali ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, uwezo wake wa kuchezea mpira, lakini pia namna ana influence matokeo ya moja kwa moja, kupata mipira ile ya adhabu ndogo kama ule ambao walipiga dhidi ya watani wa jadi, lakini pia matukio mbalimbali ambayo mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wanavutiwa na uwepo wa Bernard Morrison BM33 ndani ya kikosi cha mabingwa hao wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo pengine tunaweza tukaja kushuhudia partnership hatari ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara endapo Dar es Salaam Young Africans watafanikiwa kuweza kuipata Ama kuinasa saini ya Deo Kanda kutokea pale TP Mazembe ambaye amemaliza mkataba wake na atakuwa anatokea Simba Sports Club kuelekea katika kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Hem, nipe mawazo yako kuhusiana na suala hili la Deo Kanda. Deo Kanda mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Wewe unafikiri ataendelea kusalia ndani ya klabu ya soka ya Simba ambapo thamani yake imeweza kuonekana katika kipindi hichi kifupi ambacho ameitumikia Simba akifunga mabao zaidi ya 7, lakini pia akitoa asisti 4 katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania Bara, ama atimkie kwa wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans na kwenda kutafuta changamoto mpya katika soka?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.